Maisha ya mwanadamu ni siri ya Mola wake na akiamua kuyakatisha basi hakuna mwanadamu wa kubisha. Ndivyo ilivyotokea baada ya kuyeyuka kwa ndoto za bwana harusi mtarajiwa Michael Mapesi aliyefariki dunia akiwa njiani kwenda kumtolea mahari mchumba wake Vivian Malamsha siku chache kabla ya kuuaga ukapera na kufunga ndoa. Michael ambaye alikuwa ni mkazi wa River-Side Ubungo jijini Dar alikutwa na umauti baada ya kupata ajali mbaya huko Mwanga mkoani Kilimanjaro hivi karibuni alipokuwa akielekea nyumbani kwa wazazi wa Vivian huko Karatu mkoani Arusha kwa ajili ya kukamilisha taratibu za ndoa ikiwemo kutoa mahari. Michael ambaye alikuwa ni mwenyeji wa mkoa wa Mara alikuwa ameongozana na mchumba wake huyo pamoja na baba zake wadogo wakiongozwa na Demetrius Mapesi ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa King'ongo Kimara jijini Dar. Akizungumza na gazeti la Risasi Mchanganyiko kwa masikitiko, baba mdogo huyo Demetrius ambaye yeye aliumia mdomo kwenye ajali hiyo na kushonwa nyuzi kadhaa, alisema kuwa tukio hilo lilijiri siku ya Ijumaa Kuu ya wiki iliyopita. Alisema kuwa ajali hiyo ilichukua uhai wa bwana harusi huyo mtarajiwa, na mbaya zaidi alikuwa ameambatana na mchumba wake huyo ambaye alishuhudia mumeo huyo mtarajiwa akifariki dunia, jambo ambalo hawezi kulisahau. Alisimulia kwa kusema, nakumbuka tulikuwa safarini kuelekea huko wilayani Karatu nyumbani kwa wazazi wa msichana aliyekuwa akiendesha gari alikuwa ni bwana harusi mwenyewe. Ilipofika muda wa saa 3 usiku, wote tulijikuta tumepitiwa na usingizi na hapo ndipo ajali ilipotokea. Hakuna anayeweza kueleza hasa ni nini kilitokea kwa sababu ilikuwa ni ghafla na kila mmoja wetu alikuwa usingizini. Mapesi aliendelea kusimulia kuwa baada ya gari dogo walilokuwa nalo kugongwa na fuso ambalo lilikuwa limebeba matikiti maji, walishtuka na kumwona dereva wa gari lao ambaye ndiye huyo bwana harusi akiwa na jeraha kubwa kichwani, huku wenyewe wakiwa wameumia, ambapo mmoja wao aliumia kwenye mdomo na wengine miguuni. Alisema kuwa baada ya ajali hiyo walisaidiwa na wasamaria wema ambao waliwapeleka katika hospitali ya KCMC mkoani Kilimanjaro, lakini kwa bahati mbaya Michael alifariki dunia. Katika nukuu anasema, kiukweli inauma sana, maana mchumba amefariki dunia na kutuachia majonzi makubwa, kwani harusi yake ilikuwa ifanyike hivi karibuni. Tulishapanga kila kitu kuhusu harusi hiyo, ndio maana Michael alikuwa anakwenda kupeleka posa na kutoa mahari moja kwa moja. Baba mdogo huyo aliendelea kueleza kuwa Michael alikuwa akifanya kazi kwenye benki ya Exim tawi la Posta jijini Dar, ambapo alifanya kazi kwa mwaka mmoja tu kabla ya kukutwa na umauti huo. Michael alizikwa katika kijiji cha Kamkenga Bunda mkoani Mara siku ya Jumanne ya wiki hii. Kwa upande wake Vivian, baada ya mazishi ya Michael alielekea kwao Karatu kwa ajili ya kumuombolezea mchumba wake huyo. Global TV Online kwa kushirikiana na gazeti la Risasi Mchanganyiko linatoa pole kwa ndugu wa marehemu Michael akiwemo Vivian pamoja na wazazi na familia yake kwa ujumla. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Mimi ni Felista Masae ambaye nimekusimulia habari hii iliyoandikwa na Hamida Hassan pamoja na Gladness Malia. Endelea kuitazama Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.